Doli,
Ah, na wewe
sina kujua. Toka hapa.
mbona umekaa kwa huzuni sana?
Hapana, mimi muda wote nimekaa hapa na kusubiria wewe tuondoke, kwa sababu kama unavyoona muda umetembea sana.
Basi tuondoke.
Hapana, subiri. Unajua Doli, mimi mwenzako nakupenda.
Mimi mwenyewe naelewa kama unanipenda. Tena naelewa sana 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 sana.
Na usione nimekaa hapa na mawazo, kwa sababu nakuwazia wewe. Yaani mpaka inafikia hatua mimi nawaza au kuna mtu anakuja kula tunda langu.
Kuhusu hilo, yani hata usijali, nimekutunzia ni wewe tu peke yako.
Kweli?
Yeah, yani waza mengine lakini kuhusu hilo hapana.
Kama hapo fresh, hapo sawa. Basi tuondoke.
Twende.
Kama ndio hivyo hapo sawa, twende.
Yaani hata usijali, yani labda waza mengine lakini kuhusu hilo
Wewe ni ahidi tu hivyo hivyo.
nakuahidi, yani nakupenda, yani wewe ujuaje?
Basi sawa.
Sasa Dola, kuna kitu hapa nataka nikwambie, unakaba?
Niambie. Kitu gani?
Kuna mtu nilitokea kumpenda,
Tena?
yaani hata nisemeje, nikikaa, yaani hata kama nilikuwa nasoma, nilikuwa nakunywa maji, yaani kuna vitu fulani hivi vinanijia, yaani nampenda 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 na yaani nampenda tena nimepitiliza, ila basi
Hey, shoga yangu. Niambie basi ni nani?
nitakwambia siku nyingine muda wake ukifika.
Nikwambie kitu? Hata mimi kuna mtu nampenda. Yaani siwezi kufanya kitu chochote bila yeye. Na pasipo yeye siwezi hata kuja shule. Ndiyo.
Nilishakuhisi kitu.
Kitu gani na wewe?
Sema kuna mtu nampenda, ile hutaki kuniambia.
Wewe mbona hujaniambia? Oh, mimi siku zote kama unavyoelewa, mimi mambo yangu napenda sana kuweka private. Kwa hiyo siku utakaponiambia wewe na mimi nitakwambia ya kwangu.
Hata mimi basi sawa, hakuna shida.
Haya poa. Jali bwana. Wewe ni udugu wangu, kwa hiyo siwezi kuficha chochote.
Kweli.
Nitakwambia.
Basi sawa, hakuna shida.
Haya bwana, masomo yanaendeleaje lakini?
Mwalimu,
Leo tutajifundisha mazingira. Nani anajua maana ya mazingira?
Madam, mazingira ni kitu chochote kinachomzunguka binadamu.
Nani mwingine atatuambia maana ya mazingira?
Mazingira ni kitu chochote kinachomzunguka mwanadamu, kwa mfano mwanadamu, wanyama, mimea, miti, miba, ugali, mboga.
Kabede.
Mazingira ni vile ambavyo wanamzunguka mwizi wanaanza kumpiga.
Nani mwingine atatuambia maana ya mazingira? Doris.
Madam, mazingira ni kitu chochote kinachomzunguka binadamu, mfano majengo, milima na mimea na kadhalika.
Safi. Mpigeni makofi Doris. Sasa leo tutaanza na maji. Nani atatuambia faida za maji? Manunu.
Madam, maji kwanza ni uhai. Inasaidia hospitali, nyumbani, kuoga, kupikia na kadhalika.
Mwingine? Kidege.
Maji ya faida yake ya kwanza kuoga, kuendea chooni, kupigia mswaki, kunawa miguu.
Kaa chini. Mwingine.
Maji yanasaidia kupikia chai.
Pumbavu. Kaa chini. Alafu Kidege, mwenza Abduli yuko wapi?
Mwalimu, Abduli leo kwa amepika pilau, kasema aje.
Eti pilau, madam Abduli nimemkuta kule anapika mpaka anapiga chimbo kule chini kule, ndio nimemkuta kipindi nakuja shule. Hawajapika pilau wala nini.
Sasa mwambieni Abduli, mpeni salamu, mwambieni Madamu Hadija anakusubiria. Yaani akija kesho hapa nampiga, kamwambieni hivyo.
Sawa madam, imefika hiyo.
Alafu jana nimetoa kazi, lakini ofisini kwangu nimeona madaftari 4. Kwa nini? Kidege, kwa nini hujaandika?
Mwalimu, mimi najisikia vibaya toka jana yani. Afu nilivyorudi mama akabidi anunulie dawa nikalala.
Hivyo Kidege, una shida gani wewe? Yaani wewe una matatizo, mtovu wa nidhamu. Shuleni unakuja muda ambao unajisikia wewe, na ukifika unatoroka. Una nini wewe? Nitakaa kikao na wewe pamoja na mzazi wako. Kabede.
Samahani madam, mimi sikuandika kwa sababu somo ilinizidi.
Ha? Wewe si kiranja wewe. Sasa kama kiranja umeshindwa kuandika eti swaumu ilinizidia, alafu hao wengine? Manunu.
Madam, lakini madaftari mimi nilikusanya nikakuletea ofisini. Isitoshe hujasaisha, alafu unatuliza.
Siwezi kusaisha madaftari 4. Kwani nyinyi darasani mko wanafunzi 4?
Lakini madamu, kama wengine wataki kufanya kazi wakaleta, inabidi udili na sisi wale wale ambao kazi zimefanywa na kukuletea.
Nyinyi hapa mmekuja kufanya nini?
Sawa madam, tusamehe. Tutalifanyia kazi.
Sasa kama mmekuja kusoma, kwa nini mkipewa kazi hamfanyi? Kwa nini mnakuwa watukutu? Kwa nini?
Samehe madam.
Aya sawa. Ambao wameleta madaftari yao wanifate.
Sawa. Unapiga.
Sasa nyie nini?
Madam, samani huyu hapo sasa.
Doli, unajua mwenzio sasa hivi yani nimekuwa mzembe sana. Nikiwa shuleni mzembe, nikiwa nyumbani mzembe.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani kiukweli Doli, hata pale mwalimu anavyokuwa anafundisha ubaoni pale, huwezi amini mimi nakuona wewe, sioni maandishi. Yote hiyo ni kwa sababu yako. Nakupenda Doli.
Kweli?
Ndio.
Unajua nini? Mimi ngoja nikushauri kitu. Wewe unapenda sana nanilia kutokujisomea, ndio maana nakukuta hiyo hali. Alafu isitoshe unapokuwa darasani, hebu nitoe kwanza mimi, jali kwanza masomo yako. Hapo utafaulu bwana. Mimi sitaki kukuona wewe una feli, napata aibu mwenzako.
Hapana Doli. Unajua unachokizungumza ni kweli. Lakini sasa mimi nashindwa kujizuia kwa ajili yako. Moyo wangu unakupenda wewe Doli.
Na masiala.
Hamna somo.
Ehe, safi kabisa. Doli, natumaini mtu mwenyewe ulikuwa unamzungumzia ndio huyu, si ndio?
Mtu gani na wewe?
Kwani unataka kusema kwamba Unamaanisha kwamba hata picha nayo sioni? Si uniambia kwamba kuna mtu nampenda, si ndio huyu?
Unaelekea nyumbani?
Sema umependezana, ndio naelekea nyumbani.
Basi tuongozane.
Hapana, malizana na mwenzako kwanza.
Doli, unawezaje kuondoka na kuniacha mimi hapa? Unadhani mimi nitabaki na nani hapa?
Kabede, kumbe shida ilikuwa ni hiyo.
Ndio.
Basi tunaweza kuongozana.
Kweli?
Yeah.
Njoo, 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 njoo. Njoo.
Naam madam.
Kwa nini shati hujachomekea? Au hujapiga pasi? Chini umevaa sandals. Kwa nini?
Viatu vyangu vililiwa na panya madam.
Yaani sijui siku hizi umekuwaje sijui yani. Hebu sogea hapa. Hivi kwa nini siku hizi unakuwa mzembe sana? Yaani hauelewi. Umekuwa mtukutu. Yaani unawaza mapenzi tu. Juzi umekutwa kule nyuma ya choo na mwalimu mkuu. Uko na mwanamke. Ndio unachokiwaza wewe hicho hicho. Hebu toa ile tana lako. Toa tana. Yaani sijui siku hizi upoje sijui.
Hapana madam, nisamehe.
Nikusamee nini? Huu ni uzembe. Hivi viatu kesho nisikuone navyo. Na hizo nywele zako hizo naomba unyoe. Kesho ukija nazo ziko hivyo na kupiga mkasi. Pumbavu. Hebu nenda kule ukasaidiane na wenzio kumwagilizia maua. Ah, na nyie mwagiliziani vizuri hayo maua.
Sawa madam.
Yaani watoto watukutu hawa.
Unampa pole huyu.
Fanyeni haraka, tuna kipindi darasani.